Anaitwa Beyonce, right?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima? Za siku mingi?
Niko poa sana. Safi sana.
Sogelea kidogo mic. Upo poa?
Niko poa.
Kabisa.
Yeah.
Maisha yanaenda.
Yanaenda sana, yako poa.
Kweli eh?
Mm.
Nice. Toka limetokea lile tukio la kuvamiwa interview, I was like, da, umaskini mrembo vipi, shida ni nini? Ukatolewa na wigi, and I was like, what? What is this? Lakini baadaye nilikuja kusikia kwamba ilikuwa ni trend pia, haikuwa kweli kwamba upo naye kwenye mahusiano Yusuph Mlelwa. Ilikuwaje?
Yeah, of course ilikuwa sio kweli sipo naye kwenye mahusiano. Ila mwenzie alifikiri kweli mimi niko naye kwenye mahusiano. Yule ni kakaangu, ni rafiki yangu. Yeah. Kwa hiyo pale nilimsindikiza. Ebitoke hakujua kama yule ni rafiki yangu. Alijua sisi tunatoka, yani tuna date.
Kaka kwenye maana gani?
Nimemzoea kama kakaangu, ni brother yule. Yeah.
Na wakati unatambulishwa kama mpenzi wake pia ulikuwa unakutana nazo hizo?
Hajawahi kunitambulisha kama mpenzi wake. Ananitambulisha kama rafiki, hajawahi kunitambulisha kama mpenzi.
Zile ambazo zinaandikwa kwenye headline kwamba huyu ni mpenzi wa Mlela, pia ulikuwa unakutana nazo and you were just cool.
Yaani hata ukisema haisaidii kitu kwa sababu wao wametuona wote wanafikiri sisi ni wapenzi, lakini sisi sio wapenzi, tulikuwa marafiki. Yeah.
Ilikuumiza kwa kiasi gani?
Haiwezi kuniumiza kwa sababu ile sio mtu wangu.
Ile kuvamiwa, kupigwa.
Yeah, ile iliniumiza kweli, lakini hayo
Akavuliwa na wigi.
Si unajua mambo ya Instagram tena.
What happened?
hamna, yanapita hayo, yanaisha. Kuna mambo makubwa yanawatokea watu. Kwa hiyo langu ndogo tu, kuna mambo makubwa yanawatokea watu na bado wanaendelea mnawaona Instagram bado.
Kabisa.
Sasa kwa nini mimi nisiwepo? Ni dogo kwangu. Mimi niliona kwa muda ule ilikuwa kwangu ilinikera kwa sababu ilikuwa sio ukweli. Yeah.
Sema nimeupenda urafiki wenu ni wa faida. Niliona pia kwenye birthday ya Aunty Ezekiel bana. Wewe na rafiki yako
Yeah.
Makumbato mengi.
Kipindi kile kiukweli kipindi kile hatukukisi.
mabusu na nini.
Sijawahi kukisi na mimi.
Hata kwenye hesabu.
Kuna sababu wakati video zilikuwepo zinaonekana.
Hatujawahi kiss. Jamani, hatujawahi kiss.
Wana nani?
Tuzi display kama unaturuhusu, tuzi display.
Niko na bibi wangu hapa jamani.
Eh?
Unajua niko
Maana uzuri wa sisi bwana huaga tunakuwa tuko tuna proof.
Ya, ni kweli, lakini sikiza, yule alikuwa ni rafiki yangu na hapa nimekuja na mtu wangu, ukiniambia niseme
Anaelewa ilikuwaje.
Mtu wako
hivyo, mimi nina mtu wangu yuko hapa amekuja, nimekuja naye. Kwa hiyo ukiwa unaniambia
kwenye ngoja kwanza. Kwenye hii timu uliokuja nayo hapa ni kuna mtu wako.
kwenye hii timu kuna mtu wangu. Kwa hiyo
Bwana nadhani hii timu yote naifahamu. Mtu wako hapa ni nani?
mwambie atakuja, nitamuona.
Nani? Hapa yuko mwanangu na Q boy. Nani sasa ni mtu wako?
Mpe Cuba.
Maki mimi kwa Q boy wakati anatupigia simu kwamba mnakuja, aliniambia amekuja amekuvalisha nguo.
Baby njoo, mwambie baby aje.
He?
Hapana.
Q boy.
Ubebe tena.
He? Jamani. Q boy. Mjo. Ah, haiwezekani. Q boy ndo mpenzi wako?
Muda mrefu sana.
Eh? Ah, Q. Inakuwaje? Oa ndugu yangu unaona?
Ah,
Mbona kawaida.
Ah, asa Q.
Uko poa. Twende.
Moment of silence ndugu yangu.
Fulani hivi live kabisa, mahaba live bila chenga.
Asante Mkogoti kwa hili. Q, mbona wakati mimi unanipigia simu tulikuwa tunaongea kwamba unamleta na wewe ndio utamvalisha nguo, kumbe ni mpenzi wako mwanangu.
No, the point nilitaka nijue kwa sababu the time uliongea naye ye mwenyewe alibidi anicheck ili aweze kupata access, kwa sababu si unajua tena mtu unapokuwa naye kwenye relationship lazima aweze kuku update ili uweze kujua nini kinachoendelea, lakini alivyoniambia kwamba hapa ni nyumbani SamMisago, ilibidi mimi nije naye kwa sababu nilikuja nikamdrop off nikaondoka. Kwa hiyo hata nilivyokuja mlikuwa mmeanza interview, ndio maana aliweza kukuambia kwamba, na alivyoniona ndio maana unaona amekupa sign kwamba nipo, na naamini uwepo wangu hapa sio mbaya sana, japokuwa sikupenda yani.
Yeah. Mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani? Ni kwamba kipindi ambacho stories za Mlelwa zinaendelea pia ulikuwa kwenye mahusiano na Q boy?
Huyu anafahamu kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mahusiano muda, anafahamu. Yeah. Anajua.
Jua yule ni rafiki yangu, anafahamu.
Sogelea mic kidogo.
Yeah, anafahamu kila kitu.
Q Boy anataka kusema nini?
Mimi maskini wa maneno tu.
Eh? So kumbe ni kwamba ulikuwa naye kwenye mahusiano wakati ile trend ya Mlela ipo au umekuja baadaye?
Tulikuwepo lakini haikuwa sana in the situation, lakini ile situation mimi mwenyewe pia ilikuwa inani affect kwa sababu mimi nilikuwa najua na date naye alafu na wao walikuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo walivyokuwa wanafanya kazi, mimi kwangu nilikuwa naona tu kwamba zile bla bla nyingi, lakini mwisho wa siku nikaona tu kwamba ni kiasi gani inamuumiza yeye. Ila nilikuwa nampa tu moyo wa ujasiri, lakini sana mahusiano yetu yalishamiri sana tulipokuwa msafara wetu wa kwenda Kigoma kule sana.
Ah, we Phil, ulimuona mrembo Beyonce Kigoma?
Nilimuona kwenye treni.
Alienda?
Alivaa kijani.
Ah, haiwezekani.
Hukumuona? Alikaa na kaka yetu rapa.
Hapana.
Young King.
Young Lunya.
Ukuzishuhudia kumbe hizo?
Hapana, sikukaa na Lunya.
Alikuwa ni nani huyo?
Utakuwa umenifananisha, nikaa naye.
Wakati
Ah.
Naye vile.
nafanya interview na Lunya alikuwa amepumzika kwa pembeni.
Hapana, Lunya ndo aliniomba nimpishe.
Haya sasa.
Jamani, yeah, aliniambia nimpishe akae pale, kulikuwa kuna location nzuri ya kufanya interview, nikampisha, nikakaa sehemu nyingine. Yeah.
Kwa hiyo Diamond kawakutanisha hawa washikaji. Noma sana.
Kampeleka Kigoma.
Yaani Denzo mpaka picha uione? Hamna.
Anyways, so Q Boy ni mwanaume wa aina gani?
Yaani ananisikiliza sana. Na nakupenda sana baby. Ananisikiliza issues zote ambazo zimetokea, ameweza yani kunisikiliza mpaka tumefikia hapa. Nampenda, ni mpole, ananijali. Nampenda sana.
Mlela alikulipa shilingi ngapi?
Mlela. Nimekwambia yule ni mshikaji wangu.
Si ndio?
Yeah, yule ni mshikaji.
Na ile ilikuwa attention ya kutengeneza nini?
Yeah. Hamna cha tension. Yule tulionekana naye ikaja gumzo kwa sababu si unajua yule alikuwa anatoka naye Ebitoke kipindi kile.
Q Boy, wakati stori za Mlela zinaendelea ndo ulikuwa ndo upo kwenye process, si ndio? Pengine labda ulikuwa naye lakini haikuwa much serious kama hivyo sasa hivi, si ndio ama?
Haikuwa much serious, lakini mimi nilikuwa najua situation yote kwa sababu most of the time alikuwa ananipa any information, yani kuna hichi na hichi na hichi baby, naomba ukipokee, lakini usikipokee, oh, yani kwenye kwa sababu kuna black and white, usikipokee kwenye black situation inaweza kuwa ipo lakini we ukaielewa tofauti, lakini ipo hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ile situation ya yeye kuwa karibu sana na Mlela ni kwamba Mlela yeye alikuwa anamchukulia kama kaka yake, wana vitu vingi, wana project walikuwa wanafanya. Kwa hiyo mimi kama mimi nikiwa kwenye sanaa pia siwezi kuacha kumsapoti sanaa yake, hobi yake anayokuwa anaifanya. Kwa hiyo upande wangu pia lazima ni jukumu kumsapoti kwa kile kitu anachokifanya, kwa sababu yeye pia anasapoti mziki wangu pia upande wa pili. Ndio.
Alivyokula kichapo na Ebitoke as a man ulipokeaje?
Mi nimechukulia ni moja ya kazi, kwa sababu ujue kazi haiwezi kuja tu tabasamu kila siku. Lakini sikumblame yeye, nimemblame Ebitoke kwa sababu Ebitoke alifanya kitu pasipojua inbox, pasipokujua, kwa sababu yeye alifanya kitu ambacho alikiona mbele ya macho. Ila kwangu mimi nikaona kwamba yule demu angejua kwamba kuna situation nyuma ya pazia asingefanya kile kitu. Lakini nikaelewa, nikaacha kwanza na yeye impe ujasiri, kwa sababu kuna vitu vingi sana huaga na mshauri yeye anavichukulia kama vinaenda tu kama Vaseline vile, vina slide. Sasa kwa hiyo ile pia ilikuwa kama fundisho, kwa sababu aone kwamba sanaa yetu, kwa sababu mimi namwambiaga sanaa yetu situoni hapa tunakutana na vitu vingi na tunakutana na changamoto.
Zile kwamba mi bwanangu hata akicheat siwezi kumwacha. Wewe kwako ikoje?
Nitamwacha. Sio, sitaki kudanganya kabisa. Lazima na wivu, yaani achiti nisijue, ila nikijua lazima.
Umeona? Kwa hiyo wanaosababisha mimi ni chiti natakiwa wakae mbali kabisa. Hii ni kapo na msileti majaribio.
Yeah.
Ndio babe?
Itakuwa muda. Yaani sasa hivi ni mimi nitakuwa navua watu mawili jamani, wadada.
Tumalizane na haya maswala. Ulishai kumtafuta Ebitoke baada ya hapa?
Sijawahi.
Una mpango wa kumtafuta?
Sina mpango, sina muda yani.
Hauwazi kwamba labda mnatakiwa kukaa chini mweweke sawa, wote ni watoto wa kike na mpo kwenye tasnia ya burudani?
Yeye akipenda atanitafuta mimi, ila mimi muda wa kumtafuta sina.
Hujapenda kumtafuta pia.
Sijapenda.
Na huna time pia.
Sina muda ndio.
Ah, noma sana. Nitaka nimpigie Ebitoke hapa lakini nguvu pia imeniishia.
Muda hamna.
Sasa kama hamna muda, utakuwa na muda wa kumsikiza Ebitoke kweli?
Hapana, hapana.
Hauwazi labda watoto wa kike wako wachache sana kwenye game na mnatengeneza na beef, kumbe hata hakuwa mpenzi wako.
Haiwezi ikawa beef, yeye mwenyewe ataelewa tu, atajua kuwa ile ilikuwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza kunifuata akaisha, ni mambo madogo. Mimi niko poa, nishasahau
So akikutafuta mnaweza mkamaliza kabisa.
yakaisha ndio.
Q Boy, any project to come, my brother?
Nampenda sana. Baby, nakupenda mno. Sikuachi mpaka nakufa.
I know it. Nalijua hata usingesema, yani mapigo ya moyo yangeniambia kwamba unanipenda. Even though umeamua kuiweka public, acha ikae public, but elewa kwamba mapenzi bana yana changamoto nyingi, lakini kwenye zile changamoto naamini vingi unavijua, lakini nyuma yangu mimi kuna kivuli changu. Sasa kile kivuli changu jitahidi sana ukilinde, kwa sababu huwa kitakuwa na matukio mengi, na katika yale matukio mengi yatakuwa ya kukuvunja moyo. Nyuma yangu mimi watakuja watu kibao, lakini elewa kwamba wakati tulikutana mimi na wewe ilikuwa ni private. Kwa hiyo na kila kinachotusibu mimi na wewe iwe private. So ukimshirikisha mtu wa tatu itakuwa kama unanivua viatu, wanasema wenyewe. So vizuri. Naweza tu kusema mimi nakupenda pia, na hilo nafikiri unajua.
Najua.
So acha walimwengu washerehekee ndoa yetu.
Ana kiss, eh? Eti? Tusaidie bwana. Ah, Q boy.
Hamna bana.
Eh?
Hamna.
Na
Lips. Mambo madogo kama anakuvalisha nguo atashindwa kukiss.